Wanawake ndio wamekuwa watawala. Maandiko hayamruhusu mwanamke kuwa mtawala, lakini sasa hivi tunatawaliwa kwa sababu tumekuwa mazombi, umbea mwingi wanaume. Yaani wanaume tumekuwa zaidi ya wanawake. Ndio nakwambia wewe mwanaume ukikasirika njoo nipige ngumi. Haleluya. Umbea mwingi ndio tuna, yani mwanamke wa kutawaliwa, lakini mpaka sasa mwanamke anatawala. Wanaume tuko wapi? Mko wapi? Mnafanya nini? Mnatawaliwa. Haleluya. Wewe umesikia maandiko yameandika wapi mwanamke mtawala? Ushawahi kuyaona? Halafu wanaume mpo mmesinzia. Kazi ni umbea mwingi na unasikia kazi hiyo bonanza na zile sasa hivi tumeletewa vile gani vile zile kamari beti. Usiende kubeti pumbavu. Ha. Wewe fanya kazi. Unaenda kubeti kusaidie nini? Yaani kubeti baada ya kwenda kufanya kazi wewe unaenda kubeti. Umeambiwa asiyefanya kazi kula na asile. Sasa wewe umepeleka unatumbukiza hela kwenye kubeti, unaliwa kila siku baada ya ongea na wanaume. Ni dhambi sana kuwatelekeza watoto alafu kuanzisha familia nyingine. Usiwe mjinga.
Waambie, waambie, waambie.
Hivyo hivyo. Na wewe wa kesho lakini. Usiwe mjinga. Mwanamume, angalia familia yako. Maandiko si yanasema jamani, asiwapenda wa kwao
Mbaya sana kuliko mtu asiye.
halafu hana akili. Sasa usiwe mbaya yani kwa kutokuwapenda wa kwenu. Mpende mkeo, penda watoto wako, mpende mama, mpende baba, wapende wa kwetu.
Ujumbe wa neno letu siku ya leo utasema Yesu ni mfalme katika falme zote za dunia na ufalme wa mbinguni pia. Yaani yeye ni mfalme wa mbinguni, lakini yeye ni mfalme juu ya falme zote. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu hiyo yeye ni mshindi. Naomba kumshukuru Mungu kabla sijaendelea. Ninakutukuza Mungu kwa nafasi hii nzuri ambayo Bwana ni zawadi ya pekee umetupa wanao kuifikia na kuiona siku hii nzuri ambayo siku ya leo tunakumbuka kufufuka kwako Yesu Kristo kama ukombozi kwetu. Asante Mungu kwa ajili ya zawadi ya siku hii. Asante kwa ajili ya afya zetu. Asante kwa kutupa kibali na kufika hemani mwako. Bwana, tumekuona toka tulipoingia mahali hapa, na wakati huu Mfalme Mungu umenisimamisha mbele yako na mbele ya watumwa wako kwa makusudi na mapenzi yako. Najua una kitu ambacho unahitaji kusema nasi, hivyo tumia kinywa hichi na ulimi huu ukanene nasi, ili yote yakawe kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Leo ni siku ya pekee yake sana ambayo tumeipewa. Ni siku ya kukumbuka kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na mkombozi wa maisha yetu, kututoa katika dhambi, mateso, dhiki, shida na kutuweka katika sehemu iliyo salama yenye furaha, amani, isiyo na dhiki wala isiyo na shida.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tutakwenda kuangalia juu ya nafasi ya Yesu na namna gani nafasi yake ipo kwenye maisha yetu. Sasa tunaposherehekea siku hii ya leo kama ni siku ya ushindi, inapendeza sana ukisherehekea ushindi na iwe ushindi kweli ndani yako. Haleluya. Tusisherehekee tu kuwa Yesu amefufuka, lakini makusudi ya Yesu kufufuka ni kuja kumchukua mwanadamu kutoka kwenye utumwa na kumweka huru. Na sasa isiwe kuwa baada ya kuwekwa huru tena wewe unajiweka kifungoni au kwenye vifungo. Makusudi ya Yesu yanaanzia mbali kidogo kuhusu maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo nitarudi nyuma ili nianze pamoja, halafu tuje kwenye andiko letu. Mungu kwenye uumbaji alimuumba mwanadamu kwa mfano wake na kwa sura yake. Na ukiangalia katika hicho kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kwenye huo mstari wa 26, mwanadamu unajikuta wewe una uungu, asilimia yote ya uungu iko ndani yako. Haleluya. Na amesema mwenyewe, na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Lakini mwanadamu kwenye mfano wa Mungu na kwa sura ya Mungu uliumbwa ukiwa na maamuzi ya kukufanya uwe mshindi. Haleluya. Na kwenye maamuzi haya ya kukufanya kuwa mshindi, unaweza ukaamua kuwa mshindi au ukawa loser kwenye maamuzi. Yaani Mungu ametuumba halafu akatupa uwezo na mawanda mapana sana ya maamuzi ya kuweza kusema chochote unachoweza kusema, ukafanya chochote unachoweza kufanya, uko huru. Lakini sio makusudi yake halisi kwenye maamuzi yako umkosee au ujitenge naye. Kuna mtu ananielewa? Sio makusudi yake, narudia, kuwa umkosee au ujitenge naye kutokea kwenye yale maamuzi au uwazi na uwanda ule mpana aliyokupa wa kuweza kuamua. Ametamani na anapenda uamue maamuzi yaliyo sahihi. Lakini katika haya maamuzi ambayo mwanadamu aliyapewa kwanza, alipowaumba aliwaumba akawapa kila kitu katika ile bustani nzuri sana aliyoiumba, ambaye yeye ameiumba akasema, akaiangalia akaona ni njema sana, ni nzuri sana. Wakawa na kila kitu, lakini pia wakawa na furaha kwa sababu walikuwa na kila kitu. Baada ya kuwemo mle kwenye hii nafasi ya maamuzi, Hawa aliichukua tofauti. Kwa hiyo alianza kuelewa tofauti, akatamani kuwa tofauti na Mungu alivyowaachia yale maagizo. Hawa maamuzi yake hayakuwa sahihi aliposikiliza kutoka kwa yule ambaye siye aliyewaagiza. Na hili ndilo tatizo linalokuja kwenye maisha yetu ya kawaida ambayo tunayaishi. Wakati mwingi Tunachukua maamuzi ambayo si sahihi yanayotoka kwenye aliyetuagiza. Kuna mtu ananielewa? Lakini tunakuwa tunachukua maagizo kutoka kwa asiyetuagiza, na kwa sababu hajatuagiza sisi tumechukua kile anachosema. Mara nyingi tunakosea na halafu baadaye tunaanza kulalamika au kujilaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Hawa alichukua maamuzi ya kumsikiliza yule nyoka kuwa Mungu amesema mtakufa hakika mkila matunda ya mti huu. Yeye akasikiliza. Alafu alipoulizwa, hivi ni kweli mmeambiwa msile matunda ya miti yote ya bustani? Alishindwa kupata confidence ya kuweza kusema Mungu amesema tusile na asifanye hivyo, lakini aliamua kumsikiliza nyoka na kumfanya Mungu kuwa muongo kwa yale maagizo aliyomwagiza. Haleluya. Maagizo ya Mungu hapa bustanini ilikuwa msile matunda ya mti wa katikati kwa sababu mtakufa hakika mkiala. Lakini nyoka ambaye ndiye shetani alipokuja, kwa sababu ni adui wa Mungu, yule ni muasi, na kwa sababu ameasi, amekosa ile nafasi aliyokuwa akiihudumia mbele za Mungu. Kwa hiyo alipotolewa pale kwenye ile nafasi, aliondoka akiwa na wivu. Naomba niende na mtu fulani. Aliondoka pale akiwa na wivu, na kwenye wivu aliyokuwa nao, kama uko na rafiki anasinzia au anataka kulala, mguse kidogo asilale. Haleluya. Sasa kama Mungu alivyokuwa amewaweka pale, aliwaweka kwa makusudi ya kufanya, ya kutengeneza familia yake yenye furaha. Na ndio maana ukisoma maandiko anasema kila baada ya wakati wa jua kupunga, Mungu alienda kuwatembelea. Alienda kuwatembelea kujua hali zao na kuongea nao kama familia. Lakini Hawa aliona kuwa, lakini usisahau kuwa Hawa sio aliyekabidhiwa yale maagizo, sio aliyepewa maagizo. Yeye alipewa maagizo na Adam. Haleluya. Yale maagizo yametoka kwa Adam kuwa tunaweza kula miti yote, lakini ule mti wa katikati tumeambiwa tusile. Haleluya. Sasa Hawa kwa sababu ya utafiti, na mwanadamu unayo hiyo mentality ya utafiti. Tumekuwa na neno tunasema surprise. Sasa hii kwenye surprise alipitiliza, akaona hapana, kwenye huu mti hebu ngoja kwanza. Akauchungulia ule mti na jamaa akawa karibu, akamwambia wewe sikiliza, huu mti mkila mtafahamu mema yote na mabaya yote, alafu mtafanana na yeye. Sasa akaona kumbe ninaweza nikafanana na Mungu. Akataka kufanana na Mungu. Akachukua lile tunda akala, akaharibu manake. Akampelekea mumewe ili amsaidie uharibifu. Haleluya. Akamsaidia uharibifu. Unakumbuka sisi ni viumbe dhaifu kwa hawa watu. Yaani wao wameambiwa sijui viumbe dhaifu, lakini nyinyi sio dhaifu. Haleluya. Akachukua lile tunda akampelekea mumewe. Naye akachukua lile tunda akalila. Wakajikuta wako uchi. Yaani wamejitenga wenyewe usoni kwa Mungu. Mungu kama kawaida ya wakati wa jua kupunga alikuja kuwatembelea watoto wake, familia yake kama kawaida yake.
Alipokuja hakuwakuta, alikuta wamejificha. Na ndio maana mpaka leo mara nyingi sana dhambi inafanyika kwenye maficho maficho, si ndio? Yaani hata ukitaka kuiba unaiba, unaangalia kwanza, Sara hanioni hapa, Mama Haruni hanioni, ngoja kwanza, alafu unawapa mgongo. Hata kama wanakuona lakini unawapa mgongo, alafu unajifanya unajikuna, kumbe unaiba. Haleluya. Kwa hiyo dhambi inafanyika sirini, na ndio maana ukikuta usiku jua likianza kuzama tu, sasa hivi watu wamelala, lakini jua likianza kuzama, ukiingia mitaa fulani huko unakuta kumekucha. Watu tunajisahau kabisa kama tuko tumeumbwa na Mungu, lakini hii miili yetu ni hekalu la Mungu. Tunajisahau kabisa. Unakuta mabinti wamevaa vinyoka. Hilo sijawahi kulisikia. Haleluya. Vinaitwa vinyoka. Watu wamevaa vinyoka. Asiwepo mtu mmoja katikati yetu hapa anakavaa kinyoka. Haleluya. Sasa Mungu anawatafuta lakini hawavaa vinyoka. Ndio maana Yesu amekuja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ulikuwa unavaa kinyoka basi usirudi kuvaa kinyoka, kwa sababu leo inabidi uanze kujifunza kuvaa vizuri kama mwana wa Mungu. Haleluya. Leo ni siku ya kubadilika. Sasa Hawa alipokuwa amempelekea lile tunda, wamekula wakajificha. Na hapa wakawa wamejiondoa wenyewe kwenye mpango wa Mungu. Na kama wamejiondoa kwenye mpango wa Mungu, Mungu, naomba nikwambie kitu alafu nisikilize kwa umakini. Wewe thamani yako, nalipendaga sana hili neno, thamani yako hailinganishwi na kitu chochote. Sijui kama kuna mtu anaweza kunielewa kwenye msisitizo huu. Yaani thamani ya utu wako haifananishwi, haiwezi na haitawezekana kufananishwa na kitu chochote, chochote. Kama mtu atanielewa hii nikiongea chochote. Yaani thamani ya utu wako wa ndani hailinganishwi na kitu chochote. Kuna vitu vingi sana, vitu vingi sana, vizuri sana, labda vina thamani sana. Kuna matanzanite, madiamond, sijui kuna vitu vingi, madhahabu, sijui kuna vitu vingi sana vyenye thamani sana. Lakini thamani ya utu wako ni ya juu kuliko kitu kingine. Yaani huwezi kufananisha thamani ya utu wako na kitu kingine chochote. Na thamani yako anayeijua sio mama president. Sio mama president. Thamani yako anayeijua, thamani value yako ni Mungu mwenyewe. Yaani hakuna mtu mwingine anayeweza kuijua thamani yako isipokuwa thamani yako wewe, anayeijua ni Mungu peke yake. Kwa sababu wewe ni kazi ya mikono yake, lakini wewe ni yeye kwa sababu umefanana naye kwa mfano wake na kwa sura yake. Kwa hiyo wewe ni yeye, thamani yako ni ya kiungu. Sasa kuna kitu ambacho kinakuja kutuchukulia, tunajichukuliaga hivi tunavyojiona na wanavyotuona na tunavyoviona. Thamani yetu tunaiwekaga kwenye vitu tunavyoviona. Thamani yako usiharibu kwa ukahaba. Una thamani sana mwili wako. Haleluya. Yaani usichafue hekalu la Mungu. Mwili wako ni wa thamani.
Sijui kama mtu natamani anielewe, sijui kama mtu ananielewa vipi. Yaani wewe ni wa thamani kuliko ukahaba, ni wa thamani kuliko uongo, ni wa thamani kuliko dhuluma, ni wa thamani kuliko uchawi, ni wa thamani. Wewe ni wa thamani kubwa mno mbele za Mungu, sio mbele za watu, mbele za Mungu. Na ndio maana shetani anafanya mpango wa namna yoyote akufanye uwe na tamaa, lakini ukiruhusu, umepewa uwezo mkubwa wa akili ya kuamua kuwa nataka au sitaki, na kwenda au siendi. Kwa hiyo ukiruhusu akili ikafikiria kuwa mimi namtaka binti yule, akili sio shetani hapa. Ukiruhusu akili ikamfikia binti yule, ni akili yako mbaya inaanza kukupeleka kwenye mawazo ya kukuondoa kwenye ile. Napenda sana kulitumia hili neno na usije ukawa unanishangaa. You are on the top level, sio low level. Wewe, you are not under here. Msisitizo, wewe sio wa hapa na usijichukulie wa hapa. Wewe ni wa huko, sio hapa. Wewe ni wa huko. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Wewe ni wa kule, yani wa kule, yani usijichukulie wa kawaida, yani achana na wa kawaida. Wewe jichukulie thamani yako. Mungu amekupa hiyo thamani. Sasa usijichukulie wa hapa, usijichukulie wa hapa. Wewe ni wa juu. Na kama wewe ni wa juu, unahitaji sana kuchukua mwili wako, akili yako, mawazo yako, ukayaweka katika namna ya Mungu anavyotaka, kwa sababu wewe ni wa mfano na sura ya Mungu. Yaani unatakiwa kujithamini, kujitunza, kujiangalia, kujiheshimu, kujipenda, kujisemea mwenyewe yaliyo mema. Natamani mtu anielewe, lakini sina hakika kama mtu ananielewa. Sasa Yesu, Mungu akamwangalia mwanadamu akaona hapana, ametoka nje ya pale nilipotaka. Akafanya mpango wa kumtafuta mwanadamu upya. Na usije kusahau kuwa kinachokutoa nje ili usiishi kwenye mpango wa Mungu unacho mwenyewe. Mwili wako ndio adui yako. Mwili wako kabla ya shetani, mwili wako ndio adui yako mkuu. Yaani unapotaka kufikiria kufanya jambo, shetani haji. Unaanzia hapa. Hii ndio head office. Macho yanaona, masikio yanasikia, masikio, macho, vyote vipo kichwani, na maamuzi yako yote yako hapa. Utekelezaji wa mambo yako yote unatokea hapa. Na kama kila kitu kinatoka kichwani, basi unaweza ukafanya vizuri. Na kufanya kwako vizuri kuna kujia hapa. Hebu mtu mmoja asome kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza hadi wa 3 inasema, Mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya nchi, juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikakaa juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Tuendelee.
Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Tunauona wakati wa uumbaji wa Mungu. Maandiko yanasema, yanatuonyesha utulivu wa kabla ya Mungu hajaanza kuumba. Mungu hakukurupuka kuanza uumbaji. Maandiko yanatuambia Roho wa Mungu akatulia, si ndio? Si ndio? Wewe umeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Sasa kuna kuja hapa, tunakosea kwa sababu tunakurupuka. Yaani kama katika maamuzi yako ya kila unachokifanya, tulia kwanza, fikiria. Tunaweza tukakosea kwa bahati mbaya, lakini sio makusudi. Haleluya. Na Mungu halipendi kosa la makusudi. Nafikiri hata wewe nikikukosea makusudi hupendi. Nikikukosea makusudi utanipenda, unanipenda kweli? Makusudi. Nakuja makusudi yani. Alafu nakuwasha bao. Alafu nisamehe kama nisamehe. Yaani nimekubonda makusudi alafu nisamehe. Hii hapa inawezekana hata usipe na msamaha kabisa. Inawezekana nikakunyanyua hata kama ulikuwa hutaki kurusha ngumi ukarusha ngumi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatamani sana tuwe na kufikiri. Ni lugha ya Kiswahili tunaitumiaga hii mifano, si ndio? Fikiri kabla huja
Tenda.
Na kama utafikiri kabla hujatenda, watu wa Mungu tunaweza kwa uhakika na uhalisia kuishi kwenye utakatifu wa Mungu anavyotaka tuishi. Kwa sababu kama nitafikiri siwezi kumtamani binti. Na kama nitafikiri siwezi kwenda kusema uongo, kwa sababu nafikiri kwanza. Kama nitafikiri, Mungu katika jina la Yesu ameniambia hapana, kwa jina langu siwezi kwenda kwa waganga, siwezi kwenda kwa mafuta, siwezi kwenda kwa chocolate, kwa sababu ameniambia yeye yupo kwa ajili yangu. Kwa hiyo kama nitatulia nifikiri, manake nitafikiri vizuri na nitajua kuwa huyu Mungu ambaye thamani yangu yote mtu mwingine yoyote haijui, lakini yeye ndiye anayejua thamani yangu. Mungu ananijua nilivyo, lakini baba hata mama aliyenizaa hawanijui nilivyo. Haleluya. Mungu anajua mimi nahitaji nini. Mungu ndiye anayenipa kile ninachohitaji. Mungu ndiye anayejua wewe unapitia mambo mangapi. Mungu ndiye anayejua wewe uko wapi sasa hivi, unahitaji nini na kwa nini uko hapo. Ndiye yeye anayejua na ndiye mwenye mpango wa kutaka utoke hapo ulipo, sio mwingine. Yaani hakuna mtu anaweza kuja kukutoa hapo ulipo kama sio Mungu. Wengine tunaongopeana kusema hapa atakuja kunitoa fulani. Sasa huyo fulani anayetakiwa kuja kukutoa kama atazuiliwa na Mungu kule je? God is everything. God is everything. Sasa kuna kitu ambacho muhimu sana kukitambua kwenye thamani ya utu wako. Baada ya kuwa imeingia dhambi, tumekuwa tuko mateka. Mungu hapendi uishi kama mateka. Hapendi niishi kama mateka. Lakini kwa sababu mara nyingine wenyewe tunajiingiza kwenye umateka. Lakini wakati mwingine sisi tunaingizana kwenye umateka. Yaani unanipeleka sehemu fulani alafu unaenda kunitekesha.
Kunitekesha ni Kiswahili eh? Ndiyo eh? Nimeeleweka lakini. Yaani unanipeleka sehemu fulani alafu unauliza watekaji wananiteka. Si umenitekesha? Umenitekesha au? Wale watekaji wewe ukinipeleka pale umenitekesha, umefanya nini? Ndio hivyo hivyo. Mimi najua Kiswahili. Haleluya. Umenipeleka, umenitekesha. Sasa kuna namna ya kunitekesha na mimi nikakubali kuishi au kuwa mateka. Kwa mfano wa binti. Hivi ninavyokupeleka au ninavyokuletea mwanaume. Nakuletea mwanaume dada. Huyu jamaa anakuwa anasumbua sumbua sana. Haya dadako. Huyu hapa. Na wewe ukasema kaka umeniletea. Nimekuletea. Na wewe ukapokea. Okay. Sasa humtaki? Mimi kaka ndo nakwambia huyu jamaa huyu. Huyu jamaa yuko sawa. Wewe utakula maisha wewe. Huyu jamaa atakupa maisha. Na kutekesha. Haleluya. Na ndio maana nasemaga hivi kwa mabinti, binti mtu asikuletee mwanaume. Na kijana pia vile vile. Mtu asije akakwambia umemwona binti fulani, na kile kifaa akachukua weka ndani. Umekwisha, kichukua ukaweka ndani. Kwa sababu mapenzi hayashawishiwi na mtu mwingine. Mapenzi yana wewe unachokiona ndani yako kinafika, kinagusa, kinapiga. Unaona, hichi kitu ni hapa, hapa mimi hichi kitu sioni. Mapenzi hayanunuliwi pia kwa pesa wala hayauzwi. Sasa kuna washamba tunanunua mapenzi. Wanawake na wanaume sote tunanunua mapenzi. Tumeharibika kabisa. Sasa nisikilize. Yesu akaona hapana, mwanadamu hawezi kupotea. Maandiko yanasema kukawa na mkutano. Na Mungu akauliza, ni mtume nani? Yaani kikao cha ukombozi. Haleluya. Kikao cha ukombozi, ni mtume nani? Wanangu wamepotea. Mungu anakupenda sana. Yaani Mungu anatupenda kuliko maelezo. Yaani hata kama mtu atakwambia anakupenda, mwongo.
Amina.
Mungu anatupenda bila unafiki. Mungu anatupenda kweli kweli. Yaani akisema amesema, akikwambia amekwambia. Hajawahi kusema uongo, haji kusema uongo, na wala yeye sio msingiziaji. Amekwambia, mwanangu, ninakupenda sana. Sasa ninatamani urudi. Mwanajeshi mmoja akanyanyua kidole akasema, baba usisumbuke kwa habari hiyo, mie kamanda niko hapa, nitume mimi. Haleluya. Namuitaga mjeshi brother yangu mimi yule. Haleluya. Akasema, Jesus is my brother. Kwa hiyo usishangae kabisa. Haleluya. Yeye kaka yetu sisi mwenye huruma ya peke yake sana akasema, hamna hilo wala usiogope baba, mimi nakwenda. Hawa ni watu wangu, hii ni kazi yetu, na kwenda kwenye ukombozi huo mimi naenda kuhusika. Thamani yako hiyo. Akaja makusudi, amekuja kwenye mwili ili usije ukawa na maswali mengi mengi, huu ukombozi umekujaje? Kulikuwa na mbuzi, kondoo, sijui njiwa, habari ya kutoa damu ya wale wanyama na ndege wale, ikaonekana ile ile haifuti dhambi. Dhambi ilitakiwa ifutike.
Na sasa kitu muhimu sana, mwana wa Mungu, kumbe kama dhambi inafutika kupitia jina la Yesu, ni lazima utafute namna ya kuishi katika mpango wa Mungu kwenye ukombozi tunaosherehekea leo. Haleluya. Leo tunasherehekea ukombozi wa kuwa Yesu ameteswa, wakasema wanamaliza, lakini hajawahi kwisha. He's the King of Kings. Hallelujah. Sasa tukiingia kwenye ukombozi, process ya ukombozi, hebu tuangalie kwenye kitabu cha Marko 11 mstari wa 15. Marko 11:15.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Marko 11 mstari wa 15. Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu. Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao wauzao njiwa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapa tunamuona alipokuwa ameanza kazi yake. Amezaliwa, amekuwa katika ile miaka 3.5. Ameanza kazi yake. Sasa hapa anajitambulisha kuwa mimi ndiye niliyekuja kwa ajili ya ukombozi. Akawakuta watu wako hekaluni kama hivi. Wameingia kama sasa. Nimeona Uingereza kuna mahekalu ambayo yamefanywa, mengine yamegeuzwa kwa madangulo, mengine yamekuwa makasino. Makasino ndo hayo ya madangulo, si ndio? Yani mahekalu, makanisa. Sasa watu hawaendi makanisani, watu wako busy na maisha yao, hawataki, lakini wako busy na kula maisha. Kwa hiyo baada ya kwenda ibadani kumwabudu Mungu, watu hawataki kumwabudu Mungu, wanataka kula maisha. Hiyo nikiongeaga hivyo inanikumbushaga tumeanza huduma hapa, kama miezi mitatu baadaye nililetewa barua na watu wangu wazee wangu wa mtaani kwangu hapa. Nilipokwenda kuwasikiliza wakaniambia, Shadraki, yani bora ujenge madangulo, watu wabakane nje hapo wawe kama kuku kama mbuzi hivi. We unaanzisha hiyo habari ya dini hiyo, habari ya dini gani hiyo wewe unatuletea hiyo? Unaelewa Kiswahili hicho? Niliambiwa ni bora ujenge dangulo, lakini sio uwapeleke watu kwenda kwenye hiyo dini. Lakini sio nimekupeleka, isipokuwa Yesu amekutafuta. Haleluya. Sasa kuna vitu ambavyo vinafanya yani tupotee, tuondoke, yani sio vinatulazimisha, isipokuwa kwa sababu ya vimetengenezwa kwa namna ya kuvutia, na sisi tunapenda vitu vya kuvutia. Nikikwambia habari ya mpira, kama mchezo utakuwa wa kucheza mpira labda saa 5:30 sasa hivi, mtu mwingine atataka kuchomoka aende akaangalie mpira, lakini aache kusikiliza neno la Mungu. Haleluya. Kwenda kusikiliza mpira, kwenda kucheza mpira. Mpira ni addiction moja mbovu sana. Na hii ninakuhusia tu mtu wa Mungu. Usipende sana michezo, lakini mpende sana Mungu. Haleluya. Ukipenda sana michezo, kuna wakati fulani michezo inachukua hisia zile. Inakuchukua bila wewe kujua, unakuta imekuondoa. Unaweza usisome Biblia wiki nzima, lakini wewe uko na mambo ya michezo michezo tu fulani fulani. Haleluya. Sasa
Tunaongea habari ya uwajibikaji wa Yesu katika process ya kutaka kumkomboa mwanadamu. Akawakuta watu wanafanya biashara hekaluni, kuonyesha kuwa yeye ndiye mwana mapinduzi. Akaja akawaambia hapana, akabirua birua kila kitu. Hivi kubirua Kiswahili eh? Akapindua pindua kila kitu. Jamani, mimi Kiswahili ni lugha fulani. Mimi nimetokea kuongea Kigogo, sasa nikifika kwenye Kiswahili na mambo mengine. Akapindua pindua kwa kutaka wakumbuke kuwa kwenye ile nyumba waliokuwako ilikuwa ni nyumba ya ibada kwa ajili ya kuliita jina la Mungu, sio kwa ajili ya kufanya biashara. Haleluya. Sasa anawakumbusha kuwa hapana, hii sio, ondoweni, toweni hapa na nyinyi wenyewe tokeni. Haleluya. Wakaanza kujadiliana, hivi huyu kwani ni nani? Haleluya. Kwani ni nani? Fungua Yohana 12 mstari wa 46.
Tasoma. Mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniamini mimi asikae gizani.
Haleluya. Alipindua yale mameza na kuharibu biashara zao ili wapate kumfahamu kuwa yeye ni nuru na amekuja kwa wale watakaomwamini. Jamani, hapa hajasema amekuja kuwalazimisha watu kumwamini, ndio, lakini kwa wale watakaomwamini ili wasikae gizani. Ni wewe ukumbuke, kwa wakati alivyoumbwa wale wakina Adam alivyoumbwa kwanza, alikuwa kwenye nuru kwa sababu hakujua baya. Yeye alijua kila kitu kilicho kizuri na chema mbele zake, ndicho alichojua. Lakini baada ya kulila lile tunda likamfanya ajue mema na mabaya, kwa sababu ndio mti waliokula walioula. Ndio mti walioula. Na huu mti ulikuwa wa kuwajuza mema na mabaya, wakaula ule mti, yale matunda. Na walipokula wakajua mema na mabaya, lakini asili yao walikuwa ni wasiojua mabaya. Wao walikuwa wanajua good time. Sasa Yesu anasema mimi nimekuja ili niwe nuru ya ulimwengu, ili kila mtu aniaminie, kila mtu aniaminie mimi, sio mimi, yeye anasema Yesu, aniaminie mimi asikae gizani. Ukimwamini Yesu huna giza, hukai gizani. Na kumwamini Yesu hakutaki tu kusema namwamini Yesu, lakini unamwamini Yesu halafu unatafuta kuishi maisha anayotaka kwenye utakatifu fulani. Uongo pembeni, ukahaba pembeni. Hivi kahaba mwanamke mwanaume? Mwanamke. Mwanaume malaya. Mwanaume anao jina kubwa. Ukahaba pembeni, umalaya pembeni. Yaani alafu nisikilize sasa, malaya ndio nisikilize. Sisi wanaume si ndio malaya tunakuwa? Jina kubwa kweli. Sikilizeni, nikwambie kitu.
Akili yako mwanaume. Mwanaume si unapenda? Nyinyi lakini nyinyi siku hizi mshaharibika, mshakuwa mnapenda. Sasa nyinyi hamtaki kupenda, mshaharibika. Sikilizeni. Naongea na wanaume. Mwanaume unatakiwa uwe na maamuzi. Mwanaume unatakiwa uwe na maamuzi. Na maamuzi yako ni lazima yatoke hapa. Haleluya. Yatoke kichwani. Jamani, wanaume, kama ukimwangalia mwanamama halafu ukamtulizia, halafu ukamtulizia, unajua Mungu alivyowaumba wanawake, yani nyinyi mmeumbwa tu kwa namna yenu. Nyinyi si maua yetu. Yes, sasa nikikutulizia sana, akutulizia, alafu kuna mahisia ya kibwege yanakuja. Unaanza kuingiza, yani hichi kitoto hichi. Yani kirembo kweli kweli. Sasa ukianza kuingiza kwenye yani kirembo kweli kweli, Mungu hajawahi kukosea kuumba hivi vitu virembo. Na kila siku akiumba anaumba kuliko jana. Wewe unaweza kusema kuliko jana, lakini kumbe uumbaji wake ndio ule ule. Sasa wanaume tunahitaji kuwa makini sana, na ndio maana mara nyingi unajua wanaume kwa nini hatuendelei kimaisha haraka haraka. Mwanamke anaweza kuwa anachukua mshahara 20,000, wewe unachukua 200,000. Lakini mwanamke akaendelea mapema, alafu wewe unarudi kila siku. Yaani mwanamke akanunua godoro, akawa na kitanda, akawa na fabusa, sabufa. Akawa na kila kitu. Lakini wewe unayechukua 200,000 inaweza kufika miaka 10 kitanda ndo kwanza unanunua kitanda. Nimemsoma mtu mmoja wa Kenya, alikuwa gavana msaidizi. Amefanya kazi na serikali ya Kenya, sasa hivi anafanya biashara ya kuuza kuni. Kutokea gavana anauza kuni sasa hivi. Na naomba Ruto amsaidie. Ampe at least 200,000 Kenyan shillings. Kama 200,000 za Kenya, ndio. Aongeze mtaji. Alikuwa gavana. Sio mwanamke, ni mwanaume huyo. Sasa hii mishahara aliyokuwa anapata kwenye wakati wa kazi yake ilikuwa inakwenda wapi? Huyu ni gavana hivyo. Mnaendelea naongea nini wanaume? Wanaume acheni kuhonga honga. Yaani tunahonga mpaka tunaishiwa. Mwanamke unakuta anatembelea gari, bonge la gari. Lakini mshahara wake ukiuliza, mshahara wake 150,000. Ana nyumba, ana gari, anatembea, anakaa, amekaa huko na kwenda. Ana nyumba nzuri tu. Ndio maana tunawakuta masingle mama sasa hivi wanakuwa wengi. Akikutafuta mwanaume anataka azae na wewe tu apate watoto alafu watoto wake. Wewe mwanaume huna mpango. Mtoto akizaliwa anaambiwa baba kafa zamani, alipata ajali na treni. Haleluya. Wanaume tushtuke. Tutengeneze maisha yetu ili tutengeneze familia zetu ziwe familia bora. Sijui kama mtu mmoja ananielewa. Hii ni moja ya ukombozi ambao Yesu amekuja, ametaka kutukomboa katika haya. Amekuja anataka kukomboa kutoka kwenye kuhongahonga. Usimuhongehonge mwanamke. Jamani, mapenzi hayanunuliwi. Sasa Yesu anasema amekuja ili watu tusiwe gizani. Yaani wewe ukitoka hapa leo tena unakwenda kuwa gizani, pumbavu kabisa. Amekuja ili tuondoke. Hivi unajua nikwambie kitu, Mzee Meshaki. Kama sina mke na watoto, halafu ukatia mimba sehemu nyingine ukawa na watoto wengine. Hivi wewe akili zako zina akili kweli? Yaani akili sio kama huna, Lakini hizo akili ulizo nazo zimelemaa, kwa hiyo hazina akili vizuri. Zimelemaa. Sasa wewe, yani una mke halafu unakwenda kuzalisha nje, ndio kuzalisha kule, unaenda kuzalisha mwanamke mwingine. Wanaume tulizikeni na tulivyokuwa navyo, vile vinatutosha. Yaani unaweza ukawa na mke alafu sikiliza, wanaume tulivyo mazombi. Lakini sio wote.
Sio
Sio wote.
hao mazombi hao.
Hao mazombi. Hao mazombi. Hao mazombi. Anaweza akawa na mke tunaita bomba. Halafu huyo mwanamke anaenda kumzalisha huko. Yaani ukiwaweka ukiwalinganisha, mkewe bado anachukua namba. Halafu yeye kaenda kuzalisha. Tatizo nini? Ni kwa sababu ukitizama tuna yani hichi. Yani hichi. Mwanaume shtuka. Ridhika na kile ulichokuwa nacho, lakini ili uridhike na kile ulichokuwa nacho, mpige sop mkeo. Yani kama anatamani avae kiatu cha kutembea hivi, mpatie kiatu cha kutembea hivi. Na nakwambia hivi, akitembea hivi, ukirudi utakuta hapa kuna kahawa, hapa kuna chai, hapa kuna vikaranga, hapa, yani hutoki ukirudi ndani. Lakini hivi vyote unapeleka nyumba ya pili, alafu ukirudi ukifika ukiingia ndani tu, mama, Bwana Yesu asifiwe. Kamuuliza mchungaji. Kakasirika eti. Wewe umeondoka, umeacha watoto hawana chumvi, hawana mpango wote, hakuna kitu chochote. Jamani nisikilizeni. Yesu amekuja duniani ili apate kutuondoa kwenye mengi. Yaani si amekuja kutukomoa kutoka tu kwenye sijui kwenye dhambi. Dhambi sana, naongea na wanaume, ni dhambi sana kuwatelekeza watoto alafu kuanzisha familia nyingine. Usiwe mjinga.
Waambie, waambie, waambie.
Hivyo hivyo na wewe wa kesho, lakini usiwe mjinga. Mwanamume, angalia familia yako. Maandiko si yanasema jamani, asiwapenda wa kwao
Ni mbaya sana kuliko mtu asiye
halafu hana akili. Sasa usiwe mbaya, yani kwa kutokuwapenda wa kwenu. Mpende mkeo, penda watoto wako, mpende mama, mpende baba, wapende wa kwetu. Sasa wanaume, rafiki yangu wewe, rafiki yangu sijui nani, hata sijui kwa nini nimeng'ang'ania hapa, sijui Roho Mtakatifu ananiambia nimwambie nani, hata sielewi. Lakini ndo naongea na wanaume. Watu wa Mungu nisikilizeni. Sisi wanaume, mnajua ndio maana sasa hivi tunapigwa 50-50, alafu wanawake ndio wamekuwa watawala. Maandiko hayamruhusu mwanamke kuwa mtawala, lakini sasa hivi tunatawaliwa kwa sababu tumekuwa mazombi, umbea mwingi wanaume. Yaani wanaume tumekuwa zaidi ya wanawake. Ndio nakwambia wewe mwanaume ukikasirika njoo nipige ngumi. Haleluya. Umbea mwingi ndio tuna, yani mwanamke wa kutawaliwa, lakini mpaka sasa mwanamke anatawala. Wanaume tuko wapi?
Tupo
Mko wapi?
hapa.
Mnafanya nini? Mnatawaliwa. Haleluya. Wewe umesikia maandiko yameandika wapi mwanamke mtawala? Ushawahi kuyaona? Halafu wanaume mpo mmesinzia. Kazi ni umbea mwingi na
na bonanza.
unasikia kazi hiyo. Bonanza na zile sasa hivi tumeletewa vile gani vile zile kamari, beti. Usiende kubeti pumbavu. Ha. Wewe fanya kazi. Unaenda kubeti kusaidie nini? Yaani kubeti baada ya kwenda kufanya kazi wewe unaenda kubeti. Umeambiwa asiyefanya kazi kula na asile. Sasa wewe umepeleka unatumbukiza hela kwenye kubeti, unaliwa kila siku baada ya wanaume tushtuke.
Shashtuka.
Tushashtuka.
Mungu awabariki sana, atubariki sana. Mungu atubariki sana. Wanaume tushtuke. Jamani, nikwambieni kitu. Wanaume tukiamka, familia zetu zinaamka. Wanaume tukiamka, taifa pia linaamka. Wanaume tukilala, hata taifa na familia zetu zote zinalala. Sasa wewe unaendesha gari alafu unalala usingizi. Hapa hamna accident au ajali? Nini kinatokea kati yao? Accident boo, ajali bang. Wanaume tushtuke. Wanaume piga kazi. Mwanaume simama kwenye majukumu yako, jisimamie. Sio wewe una familia alafu eti mwanamke ndo aende kutafuta hela ya chumvi. Hasa ataenda kuitafuta wapi hela ya chumvi naye mkeo? Alafu ukija unakula nyama. Unakula nyama unajua imetokea wapi? Yaani hujaacha 10,000 alafu unataka kula nyama. Mjinga mmoja wewe. Hakikisha unaacha hela ya unachokula, uwe unakula cha kwako. Hasa mwanaume unalishwa na mwanamke, rafiki yangu. Na ndio maana nawakataza vijana wangu mnaokwenda kuoa, usilipiwe mahali na yaani usimwambie mchumba wako akaeti mchangie 10,000 kwa mahali mimi imepungua. Tafuta pesa mahali ya kwako. Mimi kama mimi sema babangu hajalipa mahali, kwa hiyo najeuri. Nikwambie hivi, muhimu sana ujue kujisimamia. Yaani wanaume tuwe na jeuri ya kujisimamia kama mwanaume. Yaani mimi naenda kuoa basi naenda kumuoa mwanamke. Sio naenda kuoa alafu kumbe kashanilipia mahali, kumbe ananioa underground, alafu mimi nasema mimi naenda kuoa. Kumbe unakwenda kuolewa. Ushaolewa yeye ana kakulipia mahali huyo. Kakusitiri wapi? Kakuumbua huyo. Kakuumbua huyo. Hakuna kustiri, kuna kuumbua. Sasa watu wa Mungu, wanaume tukomae. Haleluya. Na tujisimamie. Yesu amekuja kutukomboa. Lakini wanawake na nyinyi siku hizi, wanawake wa kisasa, mnaitwa wa kisasa. Wanawake wa kisasa, Yesu amekuja kuwakomboeni ili muwe huru. Sasa uhuru wenu msiwe mnatuhonga, mnatununua bei mbaya, alafu tunakuwa hatuwezi kujitetea. Ndio maana mnatufanya tunakuwa wavivu.
Waambie, waambie, waambie.
Mnatufanya tunakuwa wavivu.
Kweli.
Na ndio maana nikwambieni kitu. Na ndio maana wakati mwingine mabinti kuolewa inakuwa kazi. Yaani ukinipa hela, unanipa hela mimi nampelekea huyu ninayempenda. Halafu ukija kusikia, na ndio maana wakati mwingine ndoa inataka kufungwa, na nafunga na ninayempenda. Ikitokea yule ninayekwenda kumuoa, alafu wewe si ndio ulikuwa ukinipanipa? Alafu mimi napeleka peleka. Sasa naoa. Alafu utakuta hey, hapa hakuna ndoa hapa. Hapa hakuna ndoa, haifungiki ndoa hapa. Mimi nakwenda kuoa. Yaani wewe mimi nilikuwa nimekulipia fees za kwenda shule, sijui umekwenda chuo, sijui nimekupeleka chuo, kwani mimi nilikwambia unilipie, si ulijipendekeza mwenyewe? Kwa hiyo wanawake na nyinyi punguzeni spidi, tafuteni pesa, milikini, kuweni na vitu fulani ambavyo ni vya kwenu. Haleluya. Mwanaume, nikwambieni watu wa Mungu, mwanaume na mwanamke wako tu lazima wakwako watakuja lazima. Lakini tunachotakiwa tuwe na subira kumsikiliza Mungu anasema nini juu ya maisha yetu. Mungu anakupenda sana kiasi anataka usiwe na hofu. Mungu anakupenda sana kiasi hataki uwe na wasiwasi. Yesu alipokuja akautoa uhai wake ili uwe huru. Maandiko yanatuambia ili tusiwe gizani, si ndio? Sasa kama amekuja ili tusiwe gizani, tusijilazimishe kukaa gizani, watu wa Mungu, tuitafute nuru ambayo ndio Yesu. Kwake kuna kweli, kwake kuna amani. Sasa ukilazimisha, kwa mfano umelazimisha, okay, umelazimisha vile kwa sababu ya pesa pesa zako, mimi nimekuja, okay, nishakuoa.
Si una visenti? Alafu visenti ni ukishanioa unaona sasa? Kwa sababu ya visenti senti vyako ndio umenioa, maana yake visenti ndio vimenileta kwako, si ndio? Vimepungua. Hivi wewe unafikiri hata kama una watoto watatu, mimi nitajali habari ya watoto watatu, mimi nitaangalia mapenzi? Naangalia yule nilikuwa nampenda, sasa hivi mimi nishakuwa na kidili na kaishu fulani. Narudi kwa yule nilikuwa nampenda, naye alikuwa anajua kabisa kama nampenda na yeye ananipenda. Tunarudi kuanzisha maisha. Nimesikia kesi ya juzi fulani hapa. Kwa hiyo watu wa Mungu, kama Yesu amekuja kutufanya tuwe huru, basi hebu tufunguke kuanzia kwenye akili zetu na kwenye maamuzi yetu pia. Haleluya. Yaani unapoamua, hebu tulia kwanza kwenye maamuzi yako. Unapofanya, hebu tulia kabla hujafanya. Halafu Mungu anakwenda kufanya. Sasa sikiliza. Walokole wa siku hizi, sisi walokole. Kwanza nyinyi mabinti, angalieni sana kwa waume za watu. Mnajua dunia tuliyoko huku, mnaijua hii dunia. Mtu ana wake watatu, lakini bado umetumia lugha gani ile? Anamstiri. Ana wake watatu, anakustiri na wewe wanne kwa sababu kakupa chumba. Msikuwe wajinga mabinti wa Yesu. Yani eti mimi kodi tu, na unaambiwa mimi uwezo. Wewe tulia tu. Afu jamaa akitoka huko anakotoka amekuja akiweka kidau pale ana vijisamaki. Ana vijisamaki na wewe umechukua. Ana wake watatu na wewe wangapi? Ha. Wewe usio kustiriwa. Piga kazi, tafuta pesa. Yaani ni mradi huko umevuka maji huko hapa Unguja. Piga kazi, tafuta hela, kuwa na hela zako. Nunua kiatu chako, kodi chumba kalipe wewe, kiatu cha kwako, nguo za kwako. Usiende kuazima nguo, usikodi nguo kwa mtu, usimwambie mtu niazime nguo. Vaa nguo ya kwako. Piga mswaki kwa dawa ulionunua mwenyewe na mswaki wako. Hasa wengine mpaka dawa ya mswaki mnakwenda kuomba. Ha. Jisimamie. Yesu amekuja kutufanya tuwe huru. Haleluya. Amekuja kutuletea ukombozi. Kwa siku kama ya leo tunaposherehekea kuwa Yesu amefufuka, basi afufuke na maisha yako upya. Aanze na wewe upya. Na wewe chukua Yesu, sema mimi kuanzia leo uongo pembeni, ukahaba pembeni, umalaya sitaki, sitaki kuzalisha watoto wa watu, sitaki kwa, yani anza upya na Yesu. Haleluya. Yesu anasema I just came to set you free. You were a prisoner, lakini sasa you are a free girl, a free boy. Si ni raha? Sasa wewe umeambiwa uko huru, alafu wewe bado unachukua mikono, unaambiwa ile mikatale iko wapi, hebu nifungeni huko. Ujue tunapojifunza hapa, wengine wanasema mchungaji unachelewa, hebu wahi kidogo. Nende zangu nikapate 1 2 3 ya sikukuu. Haleluya. Sikilizeni. Leweni kwa Roho Mtakatifu. Haleluya. Wengine wako na miadi hapa sasa hivi. Wengine na ndio nakwambia wengine na vimessage humu. Na simu, nani amezima simu, nani amewasha simu? Wengine inawezekana mbona umechelewa leo, mchungaji anahubiri au anaongea? Haleluya. Sikiliza. Hebu anza kugeuka pole pole. Muite Yesu. Mwambie nibadilishe pale ambapo mnapaona hapafai. Yesu, jamani, kwa wale msiomjua mimi nilikuwa cha pombe. Lakini huyu Yesu naye kwambieni anabadilisha ukikubali, lakini na yeye mwenyewe anataka, si maandiko tumesoma? Ukikubali kuondoka kwenye giza unakaa nuruni na hakuachi. Lakini ni lazima ukubali. Kama hutaki, utakuja kanisani, utakuwa mwana praise, utaimba, utakuwa mwana kwaya, utafanya, utakuwa katibu, lakini ukitoka hapo tu, wewe binti hebu njoo.
Umeelewa? Sasa sikilizeni watu wa Mungu, tujifunzeni kubadilika, lakini kwenye kubadilika Yesu amekuja kutuweka huru ili atuandalie safari ya kwenda mbinguni kuishi na yeye. Hivi jamani, kuna mtu mmoja hataki kwenda kuishi na Yesu? Mimi natamani siku moja. Unajua, nikwambieni, mimi napenda kula vizuri, napenda kulala vizuri. Yaani napenda maisha mazuri. Sasa unajua kwa nini napenda hivyo? Navipenda hivyo kwa sababu Yesu ndio mwenye navyo hivyo. Na usije kama hamjui. Si amesema nakwenda kuwaandalieni makao? Au sasa wewe kama chumba chako tu kile unakitengeneza tengeneza, ukifika pale unafuta, alafu unamuuliza bibi, hivi leo mke wangu nini? Mume wangu leo nimekuja na nyanya chungu hapa, kuna bamia, kuna vijidagaa hapa. Okay. Hii ndio nilikwambia, hiyo ndio na Yesu napenda mke wangu. Sasa ukakaa unakula kitu unataka. Kama unakula kitu unataka na unalala sehemu nzuri, Yesu ana vitu vizuri kuliko hivi tunavyoviona hapa, tulivyo navyo hapa. Anakwambia wewe ni bibi harusi, wewe sio bwana harusi. Mimi ni bibi harusi. Sasa ndo nakuaga najidai kwenye shela langu, sijui litakuwa kubwa kiasi gani. Na hao malaika watakaolishikilia shela langu watakuwa na kazi kweli, kwa sababu litakuwa kubwa afu zito nafikiri. Haleluya. Tengeneza na Yesu ili uyaone mabadiliko ya kiroho mpaka mwilini. Amesema yeye amekuja kwa ajili yetu ili tusikae gizani. Sasa usijilazimishe kukaa gizani. Wengine anaona hapa kama mchungaji na wewe kumaliza hapo, na mimi simalizi leo. Haleluya. Namaliza. Ngoja nimalizie. Sasa hebu tuangalie katika mstari mmoja unaoitwa Mathayo sura 27 mstari, hapa tutasoma mistari kadhaa hivi, lakini tusome mstari wa 20 mpaka mstari wa 26, alafu tuende kumalizia pale.
27 mstari.
27 20 mpaka 26.
Amina. Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamkamate Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia, mnamtaka niwafungulie yupi katika hawa wawili? Akasema, Baraba. Pilato akawaambia, basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo? Wakasema, wote asulubiwe. Akasema, kwani ni ubaya gani alioutenda? Wakazidi sana kupiga kelele wakisema, na asulubiwe. Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatoa maji akanawa mikono yake mbele ya makutano, akasema, mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki, yaangalieni haya ninyi wenyewe. Watu wote wakajibu akasema, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Ndipo wakafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi wakamtoa ili asulubiwe.
Haleluya. Hapa mimi najifunza kitu. Mwanadamu kwenye maamuzi siku zote tunapenda vitu vibovu. Hivi mnaweza kujua hilo? Jamaa waligundua kabisa wale wazee walikaa wakawashawishi watu. Walijua kama huyu ndiye. Lakini ili dini yao, si ndio? Dini yao wanatetea dini yao au uongozi wao usipate kuharibiwa. Lakini Yesu amekuja ili aharibu kinachotakiwa, kisichotakiwa na atengeneze kinachotakiwa. Haleluya.
Wakawachukua watu wakawasomesha. Kwa nyinyi sikilizeni. Huyu ahukumiwe, lazima ahukumiwe huyu. Huyu Yesu anajifanya mwana wa Mungu. Huyu ahukumiwe huyu. Sasa watakaposema mtoeni nani? Mdaini Baraba, wamtoe Baraba aende zake. Lakini huyu tule naye. Lakini kwambie kitu. Hebu tuangalie mstari mwingine. Hebu soma Mathayo 27:64. Mstari mmoja tu.
Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Niendelee.
Endelea kidogo.
Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kaburi mjuavyo. Wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu nilitaka tukione alafu tukimalizie. Kwenye mstari wa 64 anasema, basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Wakapanga njama, wakasema si washamaliza. Walifikiri washamzimisha, washammaliza. Mpango wa Mungu kwenye maisha yako hauishagi. Shetani au adui atajitahidi apate kuuzimisha, lakini alichokiweka Mungu, anachotaka Mungu kiwe, hakizimishwagi hata dakika moja. Au akasema hebu ngoja kwanza kalilindeni kaburi vizuri. Yani wakapelekwa maaskari maradufu wa kulinda lile kaburi. Nikwambie kitu, sikiliza huu mstari wa 65 na 66 unasema, Pilato akawaambia, mnao askari, nendeni mkalinde salama kadri mjuavyo. Yani ongezeni ulinzi vyovyote mnavyoweza, lakini tu huyu mtu asitoke humo kaburini. Yani wamemuua, lakini bado wana wasiwasi kwa sababu alishawaambia kama nyinyi, mimi siku ya tatu mimi natoka hivyo. Mimi natoka mimi siku ya tatu natoka. Sasa wakaongeza ulinzi. Mstari wa 66 anasema, wakaenda wakalinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Lakini baada ya hapo kwenye ulinzi, mwanajeshi ilipofika wakati wa ahadi yake, si aliahidi kuwa siku ya tatu, lile jiwe walilokuwa wanalilinda lilikimbia lenyewe mlangoni. Haleluya! Jiwe lilikimbia mlangoni mwa lile kaburi, lilikimbia. Mwanajeshi anatoka hivyo huyu. Mimi namuitaka mwanajeshi. Alipokurupuka mle ndani akaona hapana, wewe sikiliza, kwani kifo wewe nani? Mimi mwenyewe si ndo kifo. Amekamata mauti, haina nguvu ndani yake, hakuna magonjwa ndani yake, hakuna kinachoshinda kwake. Yeye ni mshindi, hakuna tena. Aliponyanyuka kaburi, lile jiwe kubwa likatoka mlangoni, wale maaskari wote wakapigwa boom, alafu wakatoka mwanaume, alafu baadaye wakaja wanaangalia, wakaona nye maaskari, huyu katoka toka vipi hapa? Ah, huyu jamaa hatumuwezi huyu. Sikilizeni, Chukueni maburungutu ya mahela hapa, semeni wanafunzi wamekuja kufanya nini?
Kumuiba.
Hakuibiwa na wanafunzi. Huyu ni Yesu mwenye nguvu, mwenye mamlaka. Ukikaa na yeye ondoa hofu. Ukikaa na yeye usiwe na wasiwasi, anaweza. Usijione mnyonge, oh sijui mimi wataniloga. Hakuna mchawi, hakuna mwanga, hakuna mapepo, hakuna magonjwa, hakuna matego wala magonjwa. Kuna Yesu aliyefufuka siku ya leo tunayemsherehekea. Huyu hajawahi kushindwa na wala hatakuja shindwa. Ishi. Rose akaimba kifua mbele, kifua mbele. Hey, wewe una Yesu alafu eti sijui yule pale sijui dukani kwangu yule kaja kamwaga vijimaji yule. Hakunaga kuna vimaji. Kuna upako wa ajabu kwenye milango yako. Pale unapokanyaga pamebarikiwa. Anakwambia hivi, anayekulaani amelaaniwa. Sasa una wasiwasi gani? Hebu ishi kama queen wa Yesu, alafu ishi kama mfalme fulani. Hebu tusimame watu wa Mungu. Usiishi kinyonge. Unaye mkombozi. Haleluya. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo toka humu, ni kweli unisafi na damu. Bwana hunifanya mshindi kwa kazi zote pia. Bwana sitimizi sheria, mimi nijapofanya bidii na kweli nikilia na kudhi, hayo hayaishi makosa. Ndiwe wa. Kama kuna mtu yeyote ambaye katika siku ya leo anataka kuanza maisha yake na Yesu, mtu yeyote kama siku ya leo umeona unataka kuanza na Yesu, pita mbele tuombe pamoja ili ukaanze maisha mapya na Yesu katika utukufu wake, ukapate kumuona na kuishi naye. Pita mbele tuombe na uanze na Yesu. Acha nioshe nisijafaa. Pita mbele tu kama unaona ndani yako unataka kuanza na kutengeneza na Yesu. Ni siku yako nzuri na ni wakati mzuri wa kutengeneza maisha yako na Yesu. Pita mbele ili uanze na Yesu. Nioshe nisijafaa, nikungojapo chini Baba
Kwenda kaburini, nipaapo mbinguni, na kukuona enzini, roho yangu na iwe
mimi na kweli Bwana
ndani mwako wewe.
Nitaomba mnifuate maneno haya kwa pamoja. Semeni: Baba Mungu, katika jina la Yesu, mimi mwanao mwenye dhambi ninakuja mbele zako, ninahitaji msamaha wako, unisamehe dhambi zangu zote, unifute jina langu kwenye kitabu cha mauti, uniandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ili niishi maisha mema ya kukupenda na kukupendeza, nikakutegemee na kukutumikia wewe Mungu, katika jina la Yesu, amen.